Moja kati ya comments ambazo zimekuwa hot huko mtandaoni ni hii comments ya Irene Uwoya kwa shabiki ambaye anaonekana kuna baadhi ya vitu anavifahamu kutoka kwa dada yetu. Ni vitu gani hivyo? Endelea kukaa na sisi hapa na hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na hizi updates na matukio mengine pia kupitia kwetu. Nazungumzia SamMisago TV. So huyu ni shabiki ambaye inaonekana amekuwa akimfuatilia Irene Uwoya kwa muda mrefu na amekuwa akijua baadhi ya mambo pia. Huenda ikawa ni kweli hiki ambacho amekizungumza na huenda pia ikawa sio kweli. Lakini kutokana na hiki ambacho amekijibu Irene Uwoya, watu wengi wamehusisha kuwa story hii huenda ikawa hivi ambavyo huyu jamaa amekuwa akizungumza. Nazungumza hivi kwa sababu hii ni comment ambayo sasa hivi imekuwa talk of town all over. Comment hiyo ya Irene Uwoya inazungumza kuhusiana na shabiki ambaye anaitwa Robert Elias ambaye aliandika, tunasikia unatembea na rais fulani nchi jirani, ndio maana unakula bata sana. Hata mwenyewe utashangaa shabiki kama huyu ameweza kufahamu vipi story kama hii ambayo watu wengi huko mtaani huenda wakawa hawakuwa wanaifahamu au walikuwa wanaifahamu basi wakaamua kunyamaza tu na kuipotezea, na huenda pia ikawa ni story ambayo ipo au pia haipo. Anajua Irene Uwoya na huyu shabiki pia hapa ambaye aliamua kucomment kwa staili hii. Irene Uwoya hakunyamaza na alimjibu bwana Robert Elias kwamba we naye mbea, basi baki nalo mwenyewe usimwambie mtu. So mpaka Irene Uwoya kuandika hivi huenda lipo, na hapa ndipo ambapo narejea ule msemo wa lisemwalo lipo, kama halipo basi litakuwa linakuja. Swali ni je, huyu rais wa nchi fulani atakuwa ni rais gani? Huyu rais fulani wa nchi jirani atakuwa ni rais wa nchi gani? Hilo ndo limekuwa swali la mashabiki wengi kwa Robert Elias ambaye alionekana kumjibu Irene Uwoya kwenye uwanja wa comment hapa kuhusiana na anakula bata sana kwa sababu anasikia sikia anatembea na rais wa nchi jirani. So Irene kujibu comment kama hivi, watu wame connect dot kwamba huenda ikawa ni kweli pia, lakini wengine wameona kwa nini amejibu vile na comments hii imeenda viral. Anataka watu kufahamu kwamba ni kweli au anaongea hivi ili kuzipoteza hizi stories, ionekane kwamba kuna hiko kitu ni pesa zake mwenyewe au aendelee tu kuzungumziwa na vitu vingine kama hivyo. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa dada yetu Irene Uwoya ambaye ameweza kumjibu shabiki kuhusiana na yeye kusema anatembea na rais wa nchi fulani ndio maana anakula bata refu. Wewe una maoni gani kwenye hili? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comments na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha hizi habari zote hazikupiti wewe ambaye umesubscribe na unatufuatilia kila siku kwa ajili ya kuhabarika pia. Asante kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Septemba hii ni ya kwako wewe kuweza kuenjoy ukiwa na kingamuzi cha DSTV, kwa sababu wana DSTV poa kwa shilingi 9,900 tu, na utaenjoy burudani kubwa ukiwa nyumbani kwako umechill na familia yako pia. So fanya kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili kuenjoy na wewe uwe mojawapo kati ya wale watu ambao wanalifaidi zigo kutoka DSTV. Dondosha comment yako hapo, mimi nitaicheck na nimekuwa nikifanya hivyo kila siku pia.